Toa maiki. Bwana, zitoe tupate nafasi.
Wanamsimbazi mlikuwa mkimhitaji kocha na sasa hatimaye amepatikana. Ni Didier kutoka nchini Ufaransa. Ambaye anafahamu vyema ligi ya Afrika, lakini kwa maana ya kwamba na soka la Afrika Mashariki, kwa maana amewahi kufundisha
Haya, tunataka picha hii.
Jamani, nyamazeni basi.
nchini Rwanda. Kwa hiyo si kwamba ni mgeni sana, nasema kwamba ligi ya Tanzania amekuwa akiifuatilia, sio Tanzania tu, pamoja na Afrika kwa ujumla. Kocha bora ni yule ambaye anafuatilia sana kazi yake, hususan pale ambapo kwenye ukanda wake ambao anakuja Ndio baba anamwambia, umeona hapa tia wino, tunahitaji mafanikio. Anasema kama unavyoeleza hapo, mambo kama hayajaenda sawa kama tunavyotaka, basi ataondoka kama wengine na atakuja mwingine. Bugatti.
Kwa hiyo ni vitu vya kuangalia katika uhalali wa
Bugatti anajaribu kuonyesha kwamba peji zote nne zimetiwa saini ya CEO wa klabu ya Simba, kwa maana ya kwamba Simba pamoja na kocha Didier. Na leo hii ataenda moja kwa moja kwenda kuanza mazoezi na klabu ya
Ndugu zangu, lingine la kumalizia, tumeona jinsi niliwaambia mahali kulikuwa katika wale listi ya watu 70 sema wengi, lakini niwaambie tu uone ukubwa wa klabu ya Simba ulivyo. Yaani kocha amesema mwenyewe hamu yake ilikuwa kuja kufundisha Simba. Unatoka klabu kubwa kama Merreikh kuja kufundisha Simba is not a joke. Unasema kule no, naenda Simba. Nadhani unanielewa ninachokusudia. Ukubwa wa Merreikh unasema Simba is big club. Unanielewa sijui au
Bugatti anatia maneno hapo, ajaribu kuchagiza kwamba unatoka klabu kubwa unaingia klabu kubwa. Ndio, Simba ni klabu kubwa. Unapokwenda kucheza na watu kama Everett, wote wamefika katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa, si jambo la kimchezo mchezo. Hapa lazima tuzungumzie ukweli na tuweze mambo ya kishabiki pembeni. Hongereni Simba na wanapata kocha bora, maana ya kwamba kiamini kwamba atafanya mambo mazuri kwenye klabu ya Simba, lakini mafanikio ya Simba kwenye mashindano ya kimataifa ni jambo kubwa pia kwenye taifa letu. Maana kufanya vizuri basi ni faida kwa timu za Kitanzania. Lakini kwa leo pia kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, timu ya Namungo FC kutoka kule Lindi Ruangwa nayo inashiriki michuano hiyo, na timu zetu zote zinafanya vizuri. Shuhudia wote mtazamaji, ukiwa unaona kinachoendelea hapo mbele ni zoezi kama ndio kwanza unajiunga na sisi, kocha mpya wa klabu ya Simba Didier.
Kocha huyu anaongea vizuri Kiingereza na Kifaransa na bahati na vile vile uzuri wake katika management ya Simba, tunao watu wazuri wa kuzungumza.
Bugatti alituambia anazungumza vizuri Kifaransa pamoja Sasa wanaonyesha huo mkataba.
Piga
Bugatti anajaribu kuonekana watu na mimi nishirikishe
Alafu baada hapo ya wawili, baada hapo ya wawili. Haya wawili. Wawili bado. Unamkabidhi wewe na wewe.
Sasa hii imekuja kwa hapa kwa nyuma mimi.
Ah, wewe toka.
Inaonekana hapo fresh.
Hapo fresh.
Nataka hiyo nani?
Yupo anakuchimba.
Sponsor anatupa mkate. Asanteni wanahabari, karibuni sana.
Naam, hadi kufikia hapo zoezi zima.
Nadhani Jumanne tutakuwa na press nyingine ya
Kwani vipi leo? Hey, kuna nini hapa? Mbona kila meza ni said pineapple?
Unashangaa hiyo sio Sedi tu, ipo na Sed Up Cocktail, hata pisikali wanaikubali.
Aha, oh, Sed Up mbili tafadhali.
Sedi Pineapple Flavored Gin imetengenezwa kwa teknolojia ya kipekee ikichujwa mara tatu ili kuifanya kuwa laini uinywapo. Inabamba zaidi unapoitumia kutengeneza cocktail ili kupata ladha nzuri zaidi. Ujazo gani? Ni uamuzi wako, iwe mils 200, 250 au 750, lakini ladha ni ile ile. Sahau kuhusu hangover, hata pisikali wanaikubali. Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.